Kwa majina naitwa Mlimi Juma Musa Badru, ni mwenyekiti wa Umoja wa Makondakta wa Daladala na wasaidizi wake mkoa wa Mwanza. Nia yetu sisi leo kuamka asubuhi katika kufanya usafi leo ni kwa sababu ya maadhimisho ya Mwenge ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, na tarehe 9 utapokelewa ndani ya wilaya yetu ya Nyamagana. Kwa hiyo sisi kama Umoja wa Makondakta wa Daladala na wasaidizi wake tumeamua tuanze katika wilaya yetu ya Nyamagana kupokea Mwenge, na katika mazingira tuliokuwepo, katika mazingira yetu ya mji watakuwa kuna wageni wengi na wenyeji, kuhakikisha tunafanya usafi na mazingira yanaendelea kuwa rafiki na mazingira salama, ili kuwapokea wageni wetu na wenyeji ambao wanakuja kwa sababu ya Mwenge. Swala la Mwenge la kwetu sisi wote na Watanzania wote, na ni nchi yetu ambayo tunaishi kwa amani na utulivu, na ndio maana kazi zote zinazidi kuendelea. Mimi labda kwa ushauri wangu na kuhamasisha wengine, makundi wengine, kuna machinga, kuna bodaboda, kuna nani, kuna bajaji, kuna watu wengine wanaweza kufanya hili, na kwa sababu hii ni tarehe 9 itakuwa mapokezi hapa, lakini tarehe 14 Mwenge kitaifa utakuwa unafikwa hapa, na vile vile kuna ni siku ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio alipofariki. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilichohamasisha wenzangu na viongozi wengine wa taasisi zingine ni kujitokeza na kuendelea kufanya mazingira ya mazingira usafi na mambo mengine yoyote yale ya kijamii, ili kwenda kupokea mwenge wetu katika siku yake ya kilele cha uzimaji wa mwenge.
Kwa jina anaitwa Bwana Hasani Amini, ni mwenyekiti wa maafa katika Umoja wa Makondakta au chama cha makondakta mkoa wa Mwanza na wasaidizi wake UVDS, lakini na vile vile ni mjumbe katika kamati ya usafishaji mkoa wa Mwanza. Tarehe 9 ni tarehe ambayo kwa kweli ina historia katika mkoa wetu wa Mwanza na wilaya hii ya Nyamagana. Tuna mapokezi makubwa kabisa ya kitaifa, mapokezi ya Mwenge ambao tutapokea pale Kamanga na kuingia katika uwanja wetu wa michezo wa Nyamagana. Tumefanya usafi kama maandalizi. Sisi kama UVDS, chama cha makondakta na wasaidizi wake, tukiongozwa na Mlimi Juma ambaye ndio mwenyekiti wetu, chairman wa chama, tumefanya haya kwa ajili ya kuona kwamba jiji letu la Mwanza kwa ni safi, kwamba ni safi, lakini sisi tumefanya kwa ajili ya kuongeza usafi. Tumefagia katika stendi zetu ambazo tupo, lakini tumefagia na pale uwanja wa michezo wa Nyamagana ambapo tunatarajia mwenge huu utafika siku hii ya tarehe 9 ya mwezi huu wa 10. Sisi kama vijana wa makondakta na wasaidizi wake tuko tayari kupokea, tuko tayari kushangilia, tuko tayari utapofika katika mradi wowote, na sisi kama vijana wa umoja wa makondakta kuwepo ili kusudi tuone mwenge unatuzindulia miradi gani ambaye imetengenezwa katika jiji letu la Mwanza na mkoa wetu wa Mwanza.
Naitwa Michael Robert Makale, ni mlezi wa kundi hili la UVDS. Nipende kutoa shukrani zangu kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jemedari wetu, mama yetu, kwa kutupa heshima kubwa mkoa wa Mwanza. Safari hii Mwenge wetu wa Uhuru utahitimisha mbio zake katika mkoa wetu. Kwa kweli ni heshima kubwa sana. Sasa sisi UVDS tumesema hapana, lazima tumuunge mkono. Kwa hiyo haya ni maandalizi. Mwenge ni tunu ya taifa. Mwenge ni chombo ambacho tunakiheshimu sana sisi UVDS. Kwa hiyo tumeona tufanye usafi baadhi ya maeneo ambayo sisi UVDS tunafanyia shughuli zetu, lakini na maeneo ambayo tunaamini mwenge wetu wa uhuru utapita, upite basi ukiwa katika mazingira masafi.